Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, kuna hizi tunzo ambazo zimekuwa zikitolewa huko Kenya hivi karibuni, na hizi tunzo bwana zinafahamika kwa jina la Africa Art Entertainment Awards, yani AEA kwa mwaka huu hapa 2025. Hizi tunzo kama kawaida bwana zimefanyika Kenya na baadhi ya watu tayari wameshaanza kupewa tunzo hizo, washindi, nominations zilishatangazwa. Na ukizungumzia tunzo ambazo ni za Afrika Mashariki basi unaelewa kabisa kwamba ni tunzo ambazo wasanii wetu hapa Tanzania wengi sana walipata nafasi ya kuwa nominated. Almost kila celebrity ambaye unamfahamu kutoka hapa Bongo alikuwa nominated katika tunzo hizo. Kwa hiyo hapa nipo kwa ajili ya kukupa feedback ya baadhi ya watu ambao wameshinda hizo tunzo kwa haraka haraka. Bwana, maana humu kulikuwa kuna wakina Fred Vunjabei, hawa wote ambao watu ambao walikuwa wanashindanishwa katika tunzo hizo ambao unaweza ukawa unawafahamu ni wakina Hamisa Mobetto, Fred Vunjabei, Aziz Ki, Zari the Boss Lady, Mbosso, Diamond, Zuchu na macelebrity wengine wote wa hapa Tanzania. Umeona bwana, au wanaofahamika hapa Tanzania wakina Barnaba nani wote walikuwepo humo ndani mpaka MC Gara B, unaelewa? Kwa hiyo sasa kwenye upande wa washindi ambao wametangazwa hivi karibuni bwana, ni kwamba naweza nikakwambia kwanza kwa haraka haraka, MC Gara B ameshinda kama Best Male Event Host Africa. Kwa hiyo winner ni MC Gara B na watu wengi sana wamekuja kusupport hilo, wamempongeza sana hapa MC Gara B kwa ushindi huu ambao ameupata. Umeona bwana? Lakini pia kwenye upande album of the year, hit album ni The Big One ya Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny naye pia ameshinda tunzo hiyo. Lakini pia vile vile kwenye upande wa Best Lovers Choice Hit ni kwamba hiyo ameshinda Barnaba Classic. Kwa hiyo Mopao Barnaba Classic pia ameshinda tunzo hizo katika kipengele cha Best Lovers Choice Hit akiwa ameshirikiana na Yami na remix yake imefanyika na Mbosso. Kwa hiyo nadhani ni wimbo gani huo utakuwa unaufahamu. So CEO pia wa Next Level kama nilivyosema, Rayvanny Vanny Boy ameshinda katika hit album ambapo of the year ambao ndio hiyo The Big One. Na kuna watu hapa wamekuja kumpongeza kama vile wakina Mr Pimbi. Mr Pimbi amesema kwamba hongera sana Big Rayvanny. Nimekuwa nikisema kwamba kwa Watanzania bado hatujajua thamani yako. Tuna msanii mkubwa sana hapa nchini, tusubirie tu hayupo, tusisubirie hayupo ndo tuanze kukumbuka umuhimu wake. Umeona? Nilishasema kwamba huyo ndio msanii anayechukua tunzo nyingi nje. Hebu imagine Nesa Nesa ilivyokuja moto sasa, nadhani italeta tunzo. Hebu fikiria italeta tunzo ngapi hapa Tanzania kutoka nje. Ukimtoa Diamond, anayefuata ni Chui, kuwa na tunzo nyingi Tanzania. Umeona bwana, huyo ni Mr Pimbi amezungumza hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.